Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku yetu ya leo hii, kwa wakati kama huu na mahala kama hapa, kutupa uzima na afya na kutuwafikisha kufika hapa. Hii ni taufiki. Kila ambaye amefika hapa basi amewafikishwa ni Mwenyezi Mungu kufika, hapana budi. Kwa hivyo tumefika kwa taufiki ya Allah, na kilichotuleta ni kawaida yetu, ni uradi wetu ambao tunautumia kila mwaka hapa. Kufika ule muda basi tunakutanika hapa, tunakusanyika kwa ajili ya uradi wetu, na uradi huu ni kusherekea mambo mawili: kusherekea ilmu kama vijana mlivyowasikia hapa tangu mchana mpaka usiku walikuwa wakisoma, na usomaji huu waliosoma ni usomaji wa hakika, sio usomaji kama vile usomaji ambao ni wa kujaribu jaribu au vipi, sio wa usanii, mbali huu ni usomaji wa hakika. Na ukweli ni kwamba maonyesho kama haya na mengine yaliyopita, maonyesho ni kuonyesha wanafunzi mustawa wao au usomaji wao, lakini haishii kwa wanafunzi, yanafika kwa mwalimu. Maonyesho vile wanavyosoma wanafunzi, wanavyokwenda usomaji wao na mpaka wanamaliza, basi utaona wewe kwa mwalimu anafundisha, amefundisha vipi na amefundisha kiasi gani na yukoje katika taaluma. Utaona wewe huyu wamesoma lakini ni usomaji wa na hino tu hawa, onyesha mwalimu bado hajafika. Kwa hivyo uonyeshaji huu sio wanafunzi tu, hata kwa mwalimu tumeuona usomaji wao kwamba huu ndio usomeshwaji waliosomeshwa wanafunzi na mwalimu Badi. Na mwalimu Badi ni katika walimu wanaofundisha vizuri, walio na bidii, wanaowatoa wanafunzi mpaka wakawa nao ni walimu. Mwalimu Badi ameshatoa wanafunzi ambao sasa nao ni walimu matawini. Hii ni kuonyesha maendeleo ya mwalimu. Sherehe hii tuliyokutana hapa ni kwa ajili ya kumkaribisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye yeye ndiye mwalimu wa haya yetu tunayosoma ya dini. Katika upande wa dini, yeye ndiye mwalimu wa walimu kwa duniani, sio kwa Tanga wala Arusha wala Mbeya wala wapi wala mkoa wapi wala nchi gani. Yeye ndiye mwalimu wa walimu, ndiye aliyetuletea haya yote yaliyosomwa haya, basi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, napenda kuwakumbusha kwa siku ya leo kwamba tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Huu mwezi wa Rajab huu ni mmoja katika miezi minne mitukufu aliyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum Dhulqa'da Katika hiyo miezi minne mitukufu, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na huu Rajab, katika miezi minne mitukufu. Sasa mwezi huu ni mtukufu kwa mengi, ndio mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraji kukutana na bwana wake, na kuna kisa haswa kinachoelezewa tangu ameondoka hapa, tangu ameondoka hapo Maka pale Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Sasa hiki ni kisa cha Mtume Muhammad alichokwenda huko. Wako ambao wao wanakanusha, wanakataa kwamba si kweli, wanayapinga haya, lakini walikulli wijhatun huwa muwalliha. Kama wako wanaopinga kwamba si kweli, basi tuache kama walivyo. Sisi twasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraji. Kwa hivyo alivyokwenda yeye na Jibrili akampeleka mpaka akafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alipofika huko aliulizwa, wataka nini? Nini kimekuleta? Asema mimi nitake nini? Kama ni hayo mambo mazuri umeshawapa mitume wako kina Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii nani, ushawapa kila mmoja umempa, mimi nitake nini? Lakini tu Mwenyezi Mungu akamwambia, a, wewe nimekupa mazuri zaidi ya hayo. Katika aliyompa akamwambia, qad ittakhadhtuka habiba, hakika nimekufanya wewe mwenye kupendwa. Wewe habiba kwa maana ya mahbub, wewe nimekufanya ni mwenye kupendwa na watu wote. Amepewa mengi aliyopewa mtume, ambayo ni kisa hicho, kama tukianza hivi sasa itafika saa 8, na siku yake kisa hiki kuzungumziwa mara nyingi ni mwezi 26, humo msikitini, vyuoni, wengine huko mashamba, wapi huko, wanazungumzia kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa sio mahali pake wala sio wakati wake. Nimeona tu nigusie hili kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Rajabu, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aliyopewa na Mola wake na swala hizi. Swala hizi zilikuwa ni 50. Kwa hivyo alipopewa swala 50 akazipokea, arudi sasa akakutana na Nabii Ibrahim. Ehe, umepewa nini? Hakujibu kitu Nabii Ibrahim kwamba ni nyingi au vipi au vipi, lakini alipokutana na Nabii Musa alimwambia, bwana, rejea, irjia ila rabbika fasalhu takhfifa, rejea kwa bwana wako kamuombe takhfifu. Hizi swala 50 hizi wewe na umati wako hawataziweza, hasa umati wako hawataziweza hizi swala. Zilikuwa ni 50 kwa siku moja, swala 50. Basi akarudi. Aliporudi kwa bwana wake akamuomba takhfifu, akapunguziwa 5. Aliporudi amwambia hapana, rudi tena. Basi alifanya hivyo, kila akirudi apunguziwa 5 kwa bwana wake, akirudi apunguziwa 5, mpaka zikabaki hizi 5 hizi. Kwa hivyo swala 5 hizi, kwa maana mtu unaposwali swala moja katika 5 ni kama umeswali swala 10 katika zile 50. Kwa hivyo sasa sisi tulioletewa swala hizi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi, aliposhuka tu Maka, basi mtu wa kwanza aliyekutana naye ni Abu Jahali. Kakutana naye Abu Jahali, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona kuona wewe leo kama una maneno wewe, maana wewe ukawi kuzusha, kama una maneno wewe, mbona kuona sura yako kama uliye na maneno wewe, hebu sema, wasemaje? Amwambia, mimi bwana natoka kwa Allah huko. Ambia da mama, siku zote wasema uongo siku zote, lakini leo ndipo uwezekani wewe. Basi akawaita watu, akawaita watu Abu Jahali, njoni njoni njoni, alumma alumma, njoni mumsikilize huyu kizushi mwongo. Basi akaja pale, msikilize, sema sema wewe mwenyewe, maana ningesema mimi itakuwa sema wewe mwenyewe. Akawaambia mimi natoka kwa Allah na nimepewa swala zilikuwa ni 50, lakini sasa nimepunguziwa mpaka ni swala tano hizi. Basi pale ilikuwa ni kazi kubwa sana. Vinehinu kuliko watu oh, bwana ndipo hii tena noma hii, noma hii sasa. Bwana. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yale aliyoambiwa na bwana wake, qad ittakhadhtuka habiba, hakika nimekufanyawe mwenye kupendwa. Sasa je, sisi ndiyo tumeletewa swala hizi tano kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mletaji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni fardhi, si sunna. Tujiulize sisi, je, twaswali swala tano? Kama kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twampenda Mtume sisi, twafanya hivi, twafanya hili na hili, je, twaswali swala tano? Sasa jiulize wewe, unasema mpenda Mtume, Mtume ndiye aliyekuja na swala tano zilizofaradhiwa kwetu sisi. Haya, mbona huswali? Kwa bahati nzuri, narudia tena maneno haya nimeyasema hapa juzi huko Tanga sisi. Kwa bahati nzuri, misikiti sasa ya kumwaga, misikiti tena mizuri ya taizi, kila kitu, ukienda mpaka chooni huko utakuta taizi, sijui kitu gani, vile vitu vya kisasa vyote. Lakini kwa bahati mbaya kuswali hatuswali. Kila msikiti ukenda wewe umebahatika siku hiyo, huo msikiti umebahatika ni mistari mitatu, tena siku hiyo bahati kweli kweli, lakini mstari mmoja, mistari miwili. Je, ndio twampenda Mtume hivyo? Ndio twamfuata Mtume? Kama twamfuata Mtume, tufuate yale yake aliyokuja nayo, katika aliyokuja nayo na swala tano. Kwa hiyo tuswalini, ndio itakuwa tumemfuata Mtume, na itakuwa sisi sasa ndio sasa tuko kwenye ukamilifu wa dini haswa, kwa sababu ibada zote utakazozifanya, ukawa wewe mtoaji sana sadaka, sijui wafunga sana, sijui wafanya hili sana, watoa zaka na nini, lakini je, swala? Huswali. Bado hujafikia panapotakiwa. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Hayo ni maneno ya Mtume, si yangu mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini, ndiyo nguzo tena kubwa ya dini. Faman aqamaha, basi mwenye kuisimamisha hiyo swala, faqad aqama ad-din, huyo hakika, ona kuna kada, faqad aqama din, hakika ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiwacha swala, faqad hadama din, hakika ameivunja dini. Kwa hivyo kama wewe huswali, umeivunja dini yako. Kwa hivyo tunatakiwa tuswali sana, tufunge sana swaumu, hasa huu mwezi huu. Mwezi huu ndio mwezi wa kufunga sana, mwezi mzima. Au wezi basi Funga ile mwezi 27 ambayo ndio iliyokusudiwa haswa, kwa sababu kila mwezi una siku za suna za kufunga. Kuna siku mwezi 13, 14, 15, na kila katika hii miezi kuna miezi ambayo hiyo ni ya kufunga siku moja sunna, kama hiyo nini Rajabu, mwezi wa Shaabani kufunga ile nisfu Shaabani ile, na miezi mingine ambayo ni ya kufunga, lakini kuna miezi ambayo hiyo kufunga ni muhimu sana. Kwa hivyo tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao tunatakiwa tufunge sana, mwezi ambao kama ni kuswali basi tuswali na tuswali na suna sana, swala za fardhi na suna pia tuzifanye sana. Kuna malipo makubwa sana huu. Kwa hivyo nimeona niwakumbushe ndugu zangu, kwa sababu kufunga ni katika ibada. Kwa hivyo tuko ndani ya mwezi wa Rajab na huu unatakiwa kufungwa sana. Au huwezi kufunga kwa mwezi mzima, basi mwezi 27 ambayo ni wiki hii inakuja, mwezi 27 tufungeni. Kwa hivyo hapa nimeona ilikuwa hakuna haja kuongeza kitu wala kusema lolote, lakini ndio kawaida. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nimeona niweze kusema mawili matatu kuwakumbusha ndugu zangu, kuwahimiza ndugu zangu tuyafanye haya ni katika jumla ya ibada. Kwa hivyo kesho inshallah tutakutana tena hapa. Tukikutana basi kuna mengi tutakayozungumzwa, kuna mengi tutakayoyafanya, tutakayoyaona. Kwa hivyo leo tu tuishia hapa, lakini inshallah kesho tutakutana tena kwa ajili ya kumalizia sherehe yetu ya kumkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.